Lakini mimi nimekushauri tu kwa sababu hichi unachoking'ang'ania sasa hivi baadaye kitakuja kukuliza hiki. Utakuja kulia, oho. Shauri yako. Mimi sikupendi, mimi na mwanamke wangu naye mpenda huko. Nalazimishaje mambo lakini? Yaani nalazimishaje mambo? Yaani nishaharibu hapa. Subiri kesi.
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka.
Mama Christina,
Sijategemea. Yaani sijategemea kabisa. Kwa nini kunistukiza?
hapa ni kwangu. Sina haja ya kukupigia hata simu.
Hapana. Ulitakiwa uniambie ili na mimi nijiandae. Nikuandalie chochote kitu.
Usijali rafiki yangu. Nimetoka kwenye biashara zangu na hapa nikasema siwezi kupita njia hii alafu nisimwone Mama Tina. Sio kweli.
Sio rahisi kama unavyosema. Yaani kirahisi rahisi tu mimi nitakubali. Mimi nilivyokuja kwako ukaniandalia, au umesahau vile vinono nilivyovipata kwako? Nilikuwa nataka na mimi nikuandalie rafiki yangu.
Sijali bwana. Ugeni huu leo mimi sio wa kwako. Nimepita njia tu. Siku ya kuja kwako nitakupigia simu uniandalie.
Usingenikuta. Maana sio unaongea tu haya, usingenikuta.
Mwanamke king'ang'anizi wewe, nishakwambia hapa kwangu. Kwani mimi nikija hapa kama sijakukuta sinarudi tu.
Lakini nisingefurahi. Haya, tuachane na hayo. Vipi huko nyumbani vijana wanasemaje watoto wetu?
Ah, wazima wa afya. Tina hajambo, Kevi hajambo, na Kendi mwanangu pia hajambo, wote wazima, mpaka hata shemeji yako mzima wa afya.
Nimefurahi kusikia hivyo na nashukuru sana.
Vipi shemeji yangu?
Ah, nashukuru hajambo, anaendelea vizuri.
Nikajua leo nitamkuta jamani.
Ah, hiyo biashara zake bwana ndio zinazombana sana. Ehe, mipango ya ndoa ikoje?
Moto.
Hayo ndio ninataka kuyasikia sasa.
Mipango fire mama. Ah, harusi ipo.
Wanaoana lini?
Haraka haraka hivyo.
Kwa sababu kama kuzoeana tayari au kuna mazoea gani tena mengine?
Mama Tina, tusiwe na haraka. Hebu tuwape watoto muda. Wazoeane vizuri. Ndio kwanza wiki mbili tu mama yangu. Unajua ndoa ni kitu cha kwenda kuishi milele na milele, wanatenganishwa na kifo. Tusiwaharakishe bwana watoto. Sawa? Ila tu ujumbe niliokuwa nimekuletea hapa. Usiwe na wasiwasi. Tina yuko maisha yake mazuri tu, yuko mikono salama. Maana naona hapa umekaa labda ulikuwa una wasiwasi sijui mwanangu huko nini nani. Ah, tena hana hata shida. Kaizoea nyumba utafikiri kazaliwa mle ndani.
Asante.
Kabisa.
Ila twende mbele turudi nyuma. Yaani tufanye juu chini. Hii ndoa iwe haraka haraka, iwe haraka haraka. Hivyo vitu mbona tunaviweza, viko mikononi mwetu?
Ni kweli.
Kwa nini tusifanye haraka? Kuzoeana gani? Tayari wameshaonana, wameshazoeana, mengine ni huko ndani kwao. Tufanye haraka bwana.
Sawa.
Tutakuleta ndoa za kizamani hapa sijui mpaka miezi mitatu sijui sita. Kabla mwezi haujaisha watoto wafungishwe ndoa.
Hapa jukumu ni kumwachia mume wangu na mwenzie wakutane, tutume wale washenga walete barua kwanza.
Sawa. Sisi hata hatuna shida. Yaani hata kesho wakija hatuna shida.
Basi sawa.
Basi ufanye siku moja uje na kijana. Nataka mwanangu wa kiume naye nimuone. Uje na Kevi.
Ndio tunabadilishana sio?
Ah, sasa kumbe
Mtoto wa kike kwao kule, wa kiume kwao.
na ndio mara nyingi tukiolewa tunaambiwaga hivyo hivyo, wewe babako na mamako ni yule na yule, yaani hivyo hivyo.
Ni wale kule. Kwa hiyo Kevi wangu tayari ananitoka tena.
Kevi ni mwanangu mimi kwa sasa.
Na kabisa usijali.
Basi naomba umlete.
Ila ngoja nitamuuliza ratiba zake za kazi. Yaani kabanwa mwanangu mpaka namuonea huruma.
Ah, majukumu mazuri.
Yaani yuko busy hatari, nitamuuliza ratiba zake za kazi. Ingawa hata kwa siku moja tu vizuri aje pia hapa pafahamu nyumbani.
Ndio.
Itakuwa vizuri zaidi. Sasa shoga yangu mimi sikai.
Da. Yaani ulichonifanyia leo sasa angalia.
Bwana wewe, bwana wewe, hapa kwangu una wasiwasi gani? Akija shemeji yangu msalimie.
Siwezi kuendelea tena kuishi hapa.
Kwa nini?
Unajua mama, mimi nampenda sana Kevin.
Nalifahamu hilo mwanangu.
Lakini kitu ambacho mimi nimetarajia kwa muda mrefu naona kabisa kinafeli.
Mwanangu, mbona sikuelewi tena? Kinafeli vipi wakati hali ya kuwa wazazi wako tupo na hilo swala tunalishughulikia?
Mama, leo nikopo nimekaa na Kevin, tunapiga tu stori za kawaida. Wakati tunaendelea kuongea, akasema yeye na mwanamke wake na anampenda sana.
Wewe.
Na ndio mwanamke ambaye atakayemuoa na sio mimi.
Christina mwanangu, hayo unaonieleza mimi mama yako, ndivyo kweli Kevi alivyokuambia?
Mama, mimi siwezi kukuongopea. Kevi ametamka kwa mdomo wake.
Ina maana sasa Kevi yule mwanamke wake ambaye tulishamkataza naye mvuta shisha bado anaendelea naye? Huyu mtoto anataka niongelee wapi aweze kunisikia mimi? Nizungumze kauli gani aweze kunisikia? Sikiliza mwanangu, huyo mwanamke katika familia hii tulisha mkataa na tulishasema ukimwoa huyo mwanamke, sisi na yeye Kevi hatuwezi kuwa kama mtoto na mama yake. Tunamkana hapa duniani mpaka kesho kiyama. Sasa we mwache atatalike tu. Mwache tu atatalike. Kuna hilo analolitafuta na atalipata tukiwa labda sisi tumekufa, lakini tuko hai. Kevi hawezi kumuoa huyo mwanamke abadani aslan.
Lakini mama, Kevi anaonekana kwamba hahitaji kuwa na mwanamke kama mimi.
Unaongea nini mwanangu? Sitaki ujinenee vibaya. Ujue maisha mwanangu ukiyaweka ya uoga huwezi kufanikiwa. Maisha yanahitaji upambanaji, haswa kwenye lile jambo lako unalolitaka utafika. Lakini ukiweka mahofu ndani ya mioyo yako, kweli unachokinena ndio kitakachokuja kutokea. Ina maana mwanangu humpendi Kevi?
Mama, nampenda sana Kevi.
Sasa maneno ya huyo Kevi wewe akakutoe kwenye uwepo. Mimi yule Kevi ni mtoto wangu na yeye hawezi kufanya maamuzi ya kumuoa mwanamke ambaye sisi hatumtaki. Usiwe na hofu binti yangu, sawa? Kuwa na amani kama nilivyokuambia toka awali. Kuwa na amani. Jua upo mikono salama. Sisi sio wapumbavu kuamua kuunganisha huu ndugu, kwa sababu tunakujua wewe vizuri, ni binti ambaye tumekuona wakati unazaliwa mpaka unakuwa. Sasa kwa nini akatuletee huyo mvuta shisha? Atatusaidia nini sisi?
Sawa mama, mimi nakutegemea wewe. Nampenda sana Kevi.
Hiyo imeisha mwanangu. Kuwa na amani.
Sawa mama.
Niambie mke wangu.
Mwanao anaelekea sasa kutushinda sisi wazazi.
Nani Kevin?
Huyo huyo.
Una maana gani kusema hivi?
Kila unavyomrudisha kwenye msimamo anatoka. Kila unavyomrudisha ajitambue yeye kwa sasa hivi ni kijana, anahitaji sasa kusimamia misimamo yake kwamba anatakiwa awe na mji wake, hataki.
Nini linakufanya wewe uhisi kwamba sasa hivi uko hivyo?
Christina kaja kunishtakia hapa. Walipata wasaa wa kukutana hapo wenyewe, walipokutana wakazungumza, lakini sasa mwanao akaja akatibua mengine kabisa. Anamwambia mimi sikutaki. Ehe. Kamwambia Christina mimi sikutaki. Sioni wewe sababu ya kupoteza muda hapa ndani. Mimi ndio muoaji na mimi siwezi kukuoa wewe. Nina mwanamke wangu ambaye huyo ndio chaguo langu la moyo wangu. Yule binti kaniletea hapa. Yule binti kaniletea hapa. Kalalamika sana. Kasema mama, Kama muoaji mwenyewe kasema ana mtu wake, mimi kuna sababu gani za kufanya mimi niwepo hapa? Yeye anasema anataka aondoke.
What? Yetini ndio msema hivyo?
Huyo huyo mume wangu atakaporudi kule tutaweka wapi sisi sura yetu?
Huyu Kevin anavuta bangi siku hizi eh?
Hata simuelewi. Simuelewi hata kidogo.
Yaani sasa badala ya kujenga urafiki na undugu na hawa baba na mamake Tina, sasa huu utakuja kuwa uadui mkubwa sana.
Hivyo hivyo.
Utakuja kuwa uadui mkubwa sana. Hii kinachomzuzua lakini kwa nini kwa hivi mtoto? Eh? Ana mwanamke, mbona tukumuona mwanamke yule kaja hapa nyumbani?
Mume wangu umemsahau? Yule binti muuniuni yule ambaye ni mvuta shisha yule.
Yule si mshenzi?
Si yule wa kipindi kile tulivyomkanya naye.
Ndio maana nikakuuliza naye anavuta bangi siku hizi?
Ndio kumbe wako wote. Sisi tumemkemea lakini kumbe bado wanaendelea.
Pumbavu. Huyu mtoto hana adabu. Hana adabu. Anatafuta mashetani yangu alikolalia sasa. Yakija kuvurumuka hapa msije mkalaumu. Wewe utaanza kwa kwanza kulia, mwache mwanangu. Mimi sitosikia. Unaona tabu unazipata kwa huyo binti yako.
Kwenye
Anatuvunjia kila kitu ndani. Ana akili timamu kweli? Eh?
bidi uzungumze na mwanao.
Anivuga akili.
Mimi nishaongea naye sana, lakini kama vile natwanga maji kwenye kinu.
Mimi naona kuna kitu kimoja hapa ambacho kipo. Kevin anaona vijana wenzake wanaohangaika na kusaga meno na kudundika mji, anaona. Sasa kwa sababu anaona hapa kwetu na anahisi, sio anahisi, anaona kile kitu ambacho anakipata kila kukicha. Anachezea pesa, anajua, anaona ana ofisi yake nzuri, kwa hiyo anajiona yeye ndio kila kitu sasa hivi. Kwa hiyo anadharau hata wale ambao sisi ndio tumempa kile kitu, anadharau, si ndio?
Mume wangu, labda kosa letu sisi ni Kevi, baada ya kutoka chuo tu ukamkabidhi kampuni aiendeshe. Anapata pesa anaitumia anavyojisikia yeye. Wakati mtaani kuna wanafunzi wenzao waliohitimu vyuo vikuu na mpaka sasa hivi wana miaka hata takribani 10, 15 hawana ajira, wanazurura tu mitaani. Yeye kaona CV zake kazilalia ndani kwa sababu baba yake katengeneza mazingira ya kuwa na nini na hiyo kampuni anayoiendesha. Ifike mahali mume wangu, hawa watoto wasitutawale.
Mimi nakuelewa mke wangu. Na unakwenda mle mle ambako mimi nataka kupita. Kwa sababu nagundua hicho ndio kinampa kiburi Kevin.
Ndio
Sasa mimi ndo babake na Kevin. Na hakuna kingine. Kama ataendelea hivi, nitamwacha Kevin abaki na vyeti vyake hivyo vya shule. Tuone atakwenda kusafiri.
hapo utakuwa umefanya busara.
Hamna kingine zaidi ya hicho. Mimi nitakuwa mwamuzi wa kila kitu. Kwa sababu inakuwa shida sasa, inakuwa tabu sasa. Tunahitaji kumjengea maisha mazuri, akae mahali afurahi. Akumbuke kwamba ile kampuni still ni ya kwangu, akaunti ambayo nimemfungulia ni ya kwangu, nitafunga kampuni akaunti ile, nitamfukuza na kwenye kampuni, akatafuta sehemu yoyote akakae. Mimi sitaki mtu wa kishenzi namna hii. Eh? Tunamuongezea yule bwana na maisha yake mazuri kule babake na Tina, sio? Angeweza akapata kitu kingine kikubwa zaidi ya hichi, akachungulisha kiko yuko mbali. Yule bwana singekubali kumuona mwanae tu kaolewa basi, hapana, lakini anatufanya sisi wapumbavu.
Sasa watoto wetu hilo wanalijua mume wangu.
Hicho ni kiburi. Na kiburi mwenzake ni kiburi.
Watoto wetu bwana hawalifikirii hilo kwamba leo wazazi wangu wamepambanaje mpaka wamefika hapa walipo, na mimi nipambane, kesho nitaanzisha familia yangu na watoto wangu watakuja kurithi nini. Hilo hawalitambui. Mimi bwana nimeshaongea naye vya kutosha mume wangu. Sasa hivi kaa na mtoto wako.
Niachie hilo mwanangu. Niachie kabisa.
Kiukweli tu.
Mimi na mwanangu tutajua tuongee nini tuache nini. Pumzika kabisa mke wangu. Niachie mimi hilo.
Loveness, una mahusiano gani na Kevin? Naomba uniambie ukweli.
Sina mahusiano naye yoyote, namchukulia kama kakaangu tu.
Oh, kama kakako.
Ndiyo, namchukulia kama kakaangu.
Lakini haiwezi kutokea kwa sababu Kevin ana mdogo wake ambaye anaitwa Kendi. Au ulifahamu hilo?
Najua.
Nimekuja kama rafiki na ninataka majibu. Kevin ni nani yako?
Madam, jibu langu ni lile lile. Kelvin namchukulia kama kaka yangu. Hakuna chochote kinachoendelea baina yetu.
Sasa kwa nini Litakapokuja swala lako, Kevin anakuwa mkali. Kwa nini? Yaani yupo tayari kugombana na mtu yoyote kwa ajili yako tu. Sikiliza nikwambie, mimi Kevin ni mume wangu mtarajiwa na ndoa yetu imepangwa tokea tupo watoto wadogo. Hivyo basi nakuonya, naomba ukae mbali na mume wangu. Kama kuna ujinga wowote wa Kiswahili ambao unaofanya, naomba uache. Unanielewa sijui?
Ndiyo dada, nimekusikia.
Sio umeasikia, unatakiwa ufanyie kazi niliyokuambia. Kama hali itaendelea, haki ya Mungu, utaniona mimi mbaya.
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa nini?
Nipunguze ukaribu na Kevi.
Aya, toka hapa.
Kevin, nimekuita mimi hapa. Nataka usikilize na unijibu maswali yangu bila kukosa hata moja. Hebu niambie. Hivi nani amekupa kiburi cha kuanza kumwambia yule binti Tina kwamba una mwanamke wako mwingine naye atafuta? Kimetokea wapi hichi kitu?
Baba, tulikuwa kwenye mazungumzo tu ya kawaida.
Sasa kama mwanzo wa kawaida lazima umwambie habari zako hizi. I think unajua nini kisa na maana ya Tina kuja kukaa hapa. Na thanks God umekuwa karibu sana mamako, amekuwa kukuhadithia kila kitu. Sasa fahamu umekuwa umeshatujibu sisi kwamba baba kuna hili na hili na hili, hili sikubaliani. Tunaweza kujadiliana sisi wenyewe, lakini sio kumwambia yule binti.
Lakini baba, hayo mambo mimi nishaweka wazi muda mrefu sana babangu. Mimi nafikiria hili swala la hisia ni la mtu binafsi. Mngenipa uhuru wazee wangu nikajaribu kutafuta mwanamke ambaye mimi nampenda. Lakini haya masuala ya kuchaguliana wanawake ya baba, kama ishapitwa wakati babangu.
Well, kuna swala la kupenda Kevin. Lakini kuna swala la kujua who is the right woman kwako wewe. Wewe unacheza cheza na watu wavuta bangi hapa vijana ndio hao waende kama mke wako. Unajua mimi ni hivyo naheshima, naheshimika na kuthaminiwa Kevin. Hayo ndio unafanya kitu hapo. Hebu sikilize. Mimi nishagundua tayari nini kinakupa shida Kevin. Hichi kitu cha wewe kuwa muda wote unapewa pesa, unachezea kuwa una ofisi yako, basi unaona wewe ndio wewe. But mind you, vile vitu sio kwako. Mapenzi yetu Kevin. Kutaka kufanya mtoto wetu ujijue kwamba niko peke yangu wenzangu, ndio vitu vyote hivyo. Lakini unakwenda kufanya mambo ya kiajabu sasa hivi. Nataka unijibu sasa hivi. Nini wazo lako kichwani mwako?
Baba, mimi nilikuwa najaribu tu kumwambia ukweli. Unajua haya masuala ya hisia sio ya kulazimishana baba haya.
Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi nahitaji urudishe funguo za ofisi yangu.
Sasa nimefanya kosa gani mzee wangu?
Na kesho asubuhi nakwenda kufunga akaunti yako. Nenda mwenyewe, run mwenyewe kila unachotaka, cheza, enjoy na hao wanawake zako. Huyu binti mwacha akae hapa nyumbani kweli kama binti yetu.
Baba, mimi ukifanya hivyo unakuwa unanionea.
No way. Sikuonei. Mimi nakupenda na kutafutia maisha mazuri. Mamako anakupenda ndio maana akatafuta mtoto wa rafiki yake. Uishi mazuri, huwezi kujua kule panda pili wana kitu gani kwa kukupa yeye. Kwamba sasa wewe ndio mkwe wetu, ndio mtoto pekee wa kiume, endesha hichi na hichi na hichi. Wewe unatukana.
Lakini baba, kwa nini kila anachokileta kwenu yule mwanamke mnakipokea? Kwa nini? Tulikuwa kwenye mazungumzo ya kawaida tu. Na haya maswali yeye ndo alianza kuniuliza.
So yule ndio ulikuwa unamtania. Haukuwa serious, ndio? Kama ni mazungumzo ya kawaida. Tunasema sisi wewe umedhamiria kufanya kitu kama hicho. Na tunajua hao mabinti ambao ulikuwa unacheza nao hapa, lakini wao hawaendani na yule binti. Elimu yetu ni kufanya uendelee kuwa na maisha mazuri, ambayo yatakufanya uweze kufanya vizuri. Unataka kubaki na vyeti vyako tu, ndio vya shule. Ndio maana yake hiyo. Huwezi mtu amekuja hapo kwa minajili yako wewe, akuzoee, umzoee, muone mtendaji maisha yako, unamwambia kwamba kwa nini usitafute mwanamke mwingine? Kwa mimi tayari na wanawake wengine. Nini maana yake? Kiburi hicho. Sasa no way, ninachohitaji ni hicho tu. Kacheze, ucheke, uenjoy na hao wanawake zako wengine, lakini rudisha funguo za ofisi hapa, Na mimi kesho naingia pale benki kufunga akaunti zako zote. Then tuone utakwenda wapi. Hamna kitu kingine. Mamako mpaka amelia leo hapa. Anashindwa kuelewa mwanae ukoje wakati mwenyewe amekupenda, yeye ndio amekuwa akihangaika zaidi kuliko mimi. Lakini anakupitisha, naona ni njia nzuri. Ni njia ambayo itaendeleza heshima kwangu mimi, itaendeleza heshima ya mamako. Na ndio ninachotaka hicho. Wanawake wafuta mabangi hao. Wao wanakula shishi muda wote, unakwenda kuona ndo wanawake.
Huyo mvuta shisha nishamwacha baba.
That fucking basket. Shubamit. Nilichosema ndio hicho. Kama una maoni yote tofauti utaongea na mamako, lakini kwa mimi nimeamua hicho. Sasa kingine zaidi hicho. Do you hear me?
Nimekuelewa.
Yeah.
Taratibu mweleze jinsi gani nampenda, wala usiyabakize yote nilokuagiza. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu, penzi lake kwangu tamu kuliko sani haramu. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda.
Yaani mama, leo umenifurahisha kunitoa auti. Sio siri, mmenifurahisha sana.
Nimekupata kivuruge changu, maana we mzurulaji hatari. Leo tumekutia pingu.
Yaani mkiwa mnanitoa hivi, hata mtakuwa sitoki nje.
Unajua hapa mazingira ni mazuri mwanangu, lakini naona kama huduma zao sio nzuri. Mimi nategemea saizi wahudumu wangeshaizunguka hii meza kutuuliza tunahitaji nini, lakini tunapiga story hapa wahudumu hata hatuwaoni.
Sasa mama, huenda wakati sisi tunaingia wao hawajatuona. Mimi nafikiri labda nipite pale kaunta nikawaangalie.
Sasa mwanangu, hiyo ni kazi gani? Yaani wewe mteja uanze kwenda tena kutafuta wahudumu waliko, wao hawajui wajibu wao.
Mama, acha basi kubishana na kaka kawaita wahudumu. Nenda kakaangu, maana sio kwa njia hii inaoniuma.
Sasa mama, wewe ndio unapapenda hapa. Na ukumbuke tumefunga safari umbali mrefu kuja hapa. Sasa hivi tena unaanza kulalamika kwamba huduma huzielewi. Wewe huyo.
Tatizo mwanangu sio kwamba nakasirika. Kweli napapenda mazingira mazuri, pana hali ya hewa nzuri, tulivu. Huduma sasa tunaumwa na njaa, tunapiga tu soga hapa. Waje watuhudumie. Sio tunakaa tu hapa tunamaliza maneno. Jamani, baba yenu huyu. Mume wangu. Salama tu za huko. Safi tu, pole na kazi. Ah, nimetoka na wanangu, tuko sehemu tumekaa tu hapa. Naye Kevi eh. Sawa. Sawa.
Babako anasema umfuate.
Sasa mama mzee naye. Ina maana hujamwambia kama sisi tumetoka lakini.
Si unamjua babako? Akishamkosa dereva yake lazima atafute mtu wa kumrudisha nyumbani. Kwa hiyo nenda tu mwanangu.
Lakini mama, mwache kwanza kaka hata yale kwanza.
Atatukuta sisi tupo hapa
Acha mimi niende basi.
jikoni huko.
Napita nawaambia hapa.
Sawa.
Na kama nataka kumfikisha baba nitawaijia. Nikichelewa
Sisi hatuondoki.
lakini mama kama nikichelewa si mna Bolt tu.
Tunakusubiri.
Nitabolti.
Haya. Tawaijia. James,
Naam kaka.
kwa uelewa wako wewe, kwa dunia ya sasa tulionayo, hivi ni sawa mzazi kumtafutia mwanamke mtoto wake? Yaani kutafutiwa mke.
Kiukweli mimi nakumbuka kipindi cha Nyerere hayo mambo yalikuwepo, lakini kwa sasa hivi sijasikia.
Sasa kipindi cha Nyerere mpaka sasa hivi ni miaka mingapi imepita?
Mingi mingi sana, sababu kipindi hicho mimi nilikuwa mdogo ndio nilikuwa nasikia mambo hayo, lakini sasa hizi mambo hayo hayapo kabisa.
Sasa inawezekanaje wazazi wangu mimi wanataka kunirudisha mimi enzi za Nyerere?
Sasa hapo kuna haya mawili. Wazazi waga pia wanaangalia fursa. Je, wanaangalia hiyo familia ambayo wamekuchagulia mke iko vipi?
Kwa nini mapenzi tuyahusishe na fursa binafsi? Kwa nini?
Inategemeana pia, kwa sababu mzazi anapokuchagulia mke, yeye kuna lengo anakuwa amepanga. Yaani yeye mzazi kuna fursa ambayo yeye anaipata na sio wewe. Ya maana wewe unakuwa kama vile chambo, unatolewa kama vile sadaka, ila wewe unaumia, ila mzazi kuna kitu anafaidika.
Ulichokisema ni sawa kabisa.
Yapi imekukuta ndugu yangu?
Unamfahamu Tina mtoto wa Mr. David?
Mr. David yule cheupe cheupe hivi, afu kidogodogo kifupi.
Yule mwenye
Namfahamu bwana, namfahamu vizuri sana.
Sasa mimi na yule binti familia zetu ni marafiki toka zamani.
Oh.
Sasa wazazi wake na wazazi wangu wanataka kututumia sisi kuunganisha wao ndugu. Yaani mimi ni muoe Tina.
Sasa kaka, kama ndio hivyo, tatizo liko wapi? Kwa sababu mimi ninavyojua ile familia wako vizuri. Wewe
James, sikiliza rafiki yangu, wewe usiangalie uzuri wa ile familia.
Kaka, ile ni fursa. Ukiwa na yule binti ni sawa sawa umemiliki kampuni hizo mbili, ya kwako wewe na yule binti. Kama unavyojua mabinti hawajuagi kutunza mali. Na maana wewe ukimuoa, kampuni ya baba yake itakuwa yako endapo baba yake akifariki. Kwa hiyo faida mara mbili umepata hapo, kumbuka. Yaani kwa mtoto wa kiume wale wanakaza.
Hivi James, kwa nini watu wengi mnapenda kufungamanisha mapenzi na pesa au mali? Mnajua nyinyi ndio mnaiharibu radha halisi ya hayo mapenzi. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Kama upendo wa kweli haupo, hata hizo pesa, hizo mali huwezi ukawa na furaha nazo. Mimi nakwambia, trust me, kwa sababu kuna nyumba ngapi, angalia, watu wana pesa, watu matajiri, lakini ndani ya familia zao amani hakuna. Brother, yani pesa zisiwashawishi kiasi hicho bro.
Sasa ndugu yangu, wewe endelea kubaki kwenye misimamo yako, lakini mimi nakwambia kitu hiki kimoja. Jiulize mara mbili mbili, kwa nini wazazi wako hawakukuchagulia mke kwenye familia ya kimaskini? Hilo jibu usinipe mimi, kaa nalo mwenyewe kichwani.
Mama, kwa hiyo hapa ndo kiwanja chako unakujaga kula eh?
Ukishaonaga vitu vitamu wewe, basi maneno hayakuishi mdomoni, tutafikiri umevunjiwa karanga za moto.
Sasa mama, si nimekuuliza.
Kula.
Basi sawa. Hata hivyo mama, nimeshukuru bora hata kaka alivyoondoka. Hivi mama, kuna haja gani jamani kumtafutia kakaangu mke?
Kwani hana macho yule? Hawezi kutafuta mke wake anayemtaka yeye?
We mwenyewe hapo ulipo unataka kuomba ushauri kwa watu upate kushauriwa. Alafu wewe ndo unajitia kihelehele unataka kumpa ushauri Kevin.
Mama, mimi hapa siongelee masuala ya tabia. Mimi nimekuuliza tu kulikuwa kuna haja gani ya kumtafutia kakaangu mke?
Aha, unataka kujua mwanangu? Nimekuona wewe ushanishinda. Eh? Nategemea at least hata mwanangu ungejituliza niweze kupata mkwe. Lakini wewe kila ninalokukanya wewe, nikikukanya na hili unanyanyuka na hili. Kwa maana hiyo nimeona kwamba kabisa macho yangu nielekezee kwa Kevin. Nimtafutie mwanamke aliyetulia. Mwanamke ambaye familia yake tunajuana. Unataka mwanangu naye apotee kama ulivyopotea wewe? Wewe si mjala na wewe, kila siku kiguu na njia.
Mama, mimi najua hapo unatafuta namna ya kulikimbia swali langu, lakini kiukweli mimi naona ni mambo ya kizamani kabisa kutafutiana wake saizi.
Ah. Ni mambo ya kizamani eh? Au ya kisasa ambayo mnayo sasa hivi. Mbona sikuoni ukatembelea kichwa miguu juu? Eh? Si ningekuona sasa hivi kichwa chini miguu juu, nikajua kweli watoto wa sasa hivi wanatembea kisasa sasa. Wewe unajua uzamani upi wewe?
Mama, mimi nimeongea kwa sababu Kevin ni kakaangu. Nina haki zote za kumuongelea.
Leo hii unamjua leo Kevin kakaako wewe. Siku ile nilipokuambia mwanangu ungekuwepo hapa ukanisaidia kuwapikia wageni, ulisemaje? Ulisema mambo ya Kevin hayakuhusu. Sasa na hili pia halikuhusu. Kula chakula uvimbwe. Kama huna la kuzungumza pumzika, ule chakula chako hicho uvimbwe. Sitaki maneno na wewe.
Basi mama, nisamee yaishe.
Na siku nyingine sitoki na wewe. Maana una kihelehele kama nini.
Mtaji mkubwa wa mwanamke huwa ni tabia zake. Unajua wanawake wengi sana hawaelewi hiki kitu. Wengi wao wanafikiri uzuri wa sura, umbo au rangi ndio kitu pekee kinachomvutia mwanaume. Sio kweli. Unajua kuna utofauti wa kupenda na kutamani. Asilimia kubwa ya wanaume huwa tunatamani sura, shepu au rangi, lakini huwa tunapenda tabia. Na ndio maana unakuta wanawake wengi wazuri hawako kwenye ndoa. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaamini sana kwenye uzuri wao na sio tabia. Unajua uzuri una kinai, eh? Yaani uzuri ule wa kutazamwa na macho una kinai. Mfano, wewe ni mwanamke mzuri sana, mimi nikikutazama navutiwa na wewe kwenye ule uzuri wako, ila nitakapokaa na wewe kwa muda mrefu nitakuona ni wa kawaida. Sasa muda ule ambao nakuona wewe ni wa kawaida, kuna kitu kingine ambacho kinanishawishi niendelee kubaki kwako. Ni kitu gani? Tabia.
Kwa hiyo namaanisha uzuri pekee hautoshi.
Of course. Hautoshi kabisa. Hata 40% haufiki.
Mimi ninavyoamini kwa dunia ya sasa hivi, asilimia kubwa ya wanaume wa sasa hivi wanapenda wanawake wazuri wenye mionekano mizuri. Hayo mambo ya tabia sijui nini yalikuwepo hizi hizo kwa mababu zetu, sio kwa kizazi chetu hiki cha sasa hivi.
Nikusahihishe kidogo kwenye hiyo pointi yako. Wanaume wengi wa sasa hivi wanatamani wanawake wazuri, sio wanapenda wanawake wazuri. Kama wangekuwa wanapenda wanawake wazuri na sio tabia, basi wanawake wazuri wote wangekuwa kwenye ndoa. Si ndio? Si ndio wanaopenda? Kwa nini hawaoi? Kwa nini wanakuwa nao kwenye mahusiano na baadaye wanaachana? Anakuwa na mahusiano na mwingine tena anaachana naye, anakuwa na mwingine tena anaachana naye. Kwa nini hawawaoi na wakati wanawapenda?
Inategemea.
Sawa. Ila unastahili kupewa pongezi.
Za nini?
Tabia yako. Mwenyezi Mungu akupa muonekano mzuri, lakini pia na tabia nzuri. Hongera.
Asante. Kevin, nisikae sana hapa, naomba nikaendelee na kazi.
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda.
Unasemaje wewe? Hivi Tina, unajua nimekuweka hapo kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unamuonyesha? Wewe mwenyewe unamuonyesha au unataka Kevi ya kuonyesha dalili za kukupenda wakati wewe mwenyewe umekaa tu? Wewe mwenyewe unamuonyesha? Nisikilize Tina, tena unisikilize kwa makini. Sijakuweka hapo kwa bahati mbaya. Usilete ujinga. Hakuna kurudi nyumbani. Utabaki huko huko na lazima umuonyeshe kwamba wewe unampenda, asiangalie kitu kingine chochote zaidi yako wewe. Yeye sio yule mtoto wa kiume bwana. Wewe unashindwa vipi kumnasa? Tena usiniletee upumbavu. Nyumbani urudi. Hapa urudi mpaka malengo yangu yatimie. Aha, basi kumbe nimeshajua wewe ndio una makosa. Haiwezekani humu ndani watu wote wakuchukie. Wakuchukie una matatizo gani? Umefanya nini? Ina maana wewe mbinu zako zote za mtoto wa kike Tina kweli umeshindwa kumshawishi? Hawakupenda wakupende kwa nini? Umewafanya nini mpaka wasikupende? Wasikupende nyumba nzima kweli? Sasa hapo anapojifanya ana kazi nyingi, wewe ndo mtu wake wa kumfariji ili akitoka kazini amechoka, wewe ndo faraja yake. Unashindwa wapi? Nisikilize Tina, tena unisikilize kwa makini. Unisikilize na uweke akilini. Hii ndoa isipofungwa, usipoolewa na Kevi, mipango yangu itafeli. Kila kitu changu kitakuwa ovyo. Sijui unanielewa? Na kama hiyo mipango yangu ikifeli, ukae ukijua tutapoteza kila kitu, kila kitu unachokijua kwenye familia yetu. Utajiri wote utaondoka. Unanielewa? Nimekuweka kwa maksudi, nimekuweka kwa maksudi mazima. Tena mimi sijakosea kukuweka huko bwana. Yaani ukifanya mchezo kila kitu chetu humu ndani kitapotea. Nisikilize Tina. Unamsikia Tina wangu? Wewe ni lazima. Yaani ni lazima kabisa, ni lazima wewe uolewe na Kevi. Lazima ili mambo yetu yawe sawa. Lazima fanya juu chini, lazima uolewe na Kevi. Full stop.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu, penzi lake kwangu tamu kuliko sani haramu. Moyo wa mtu kichaka, Hasa ukipendaga wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga wala hauna mipaka, chochote waweza tenda.